Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, songa mbee, matlul ghani dhulmun, wala usimpe. Matlul ghani dhulmun. Huyu amelifanyia haraka, alikuwa tuje kulielezea katika sampuli za dhulma. Moja katika sampuli za dhulma ni mtu aweza kulipa acheleweshe kulipa, ima kwa namna mbili, kulipa deni au kulipa mshahara. Hata nasi tupatilize hiyo hapa. Ima wewe una deni wadaiwa na unao uwezo wa kufanya nini? Wa kulipa. Tuko hapa, mimi nakudai au wewe wanidai, na mimi ninao uwezo wa kukulipa, lakini nikawa nachelewesha. Kila nikichelewesha naandikiwa dhambi za kuwa mimi nimefanya nini? Nimedhulumu. Tuko mimi nakufanyia kazi, agreement ya mimi na wewe unilipe tarehe ngapi? Taya, unilipe tarehe ngapi? 30. Mpaka tarehe 1 hujanilipa, waandikiwa dhulma. Sasa huyu ndiye bosi wetu, huyu ndiye bosi wetu, lakini akamweka huyu ndiye mlipaji watu. Huyu ni bosi, huyu ndiye nani? Mlipaji, ambao huitwa nani? Ha? Assistant boss. Haya, nimeambiwa huyu ndo assistant boss, mwenye kulipa watu. Sasa mshahara utakapocheleweshwa, dhambi ni kwa bosi au dhambi ni kwa assistant huyu mlipaji? Manake hilo ina mimi alikubali la assistant boss. Treasurer, ndio? Treasurer ndo mwenye kulipa watu. Haya. Cashier, huyu ndo cashier. Sasa dhambi iko kwa huyu bosi, dhambi iko kwenye cashier, dhambi iko hapa. Ikiwa bosi humcheleweshea cashier, dhambi iko kwenye bosi. Ikiwa bosi humpa cashier kwa wakati, lakini cashier naye mpaka tie madoido aonekane kwamba anao nini, dhambi zote zinaenda kwake. Na ikiwa bosi huchelewesha lakini sisi humlalamikia cashier, cashier hucha kumwambia, dhambi ziko kwake, kwa sababu ameridhia lile la sisi kufanya nini? Ma ala rasuli illa, wewe umetumwa kazi yako fikisha. Na kuna wengi leo watachomwa kwa kuwacheleshea watu mishahara. Mtume swalla sallam atuambia, atil ajira ujratahu kabla an yajifa arakahu, mlipe mfanyikazi wako mshahara wake kabla jasho halijafanya nini, sio hali yakauka na nguo imefuliwa ikakauka, hayalipwa. Na hayo utayapata sana kwetu sisi Waislamu. Hunu ndio ukweli, haipendezi kuyasema haya, lakini utayapata tena. Wale Waislamu ambao kwamba sana husimamia misikiti, husimamia madrasa, tena utapata huwafanyiwa sana ni wale maimamu, wale walimu wa madrasa ndio huchelewesha. Ustadh, mara hii uchelewa, lakini wewe ustadh, inshallah mtu wa Mungu huna neno. Kwa nini mtu wa Mungu ndo adhulumiwe? Hata kuandikia dua kibulani ule baba. Hey. Ha? Hakusomea Fatiha, atakusomea Suratul Anami. Haifai. Yaani ule mtu kila kiwa karibu ya Mungu ndio upenda kunyanyaswa nyanyaswa. Haifai. Hata kama si Muislamu, atil ajira ujrata kabla an yajifa araka, mlipe maadamu mumeagana agreement ni siku fulani. Haswa sasa ulimwengu wa sasa ni hunu, hao maimamu, hao maustadhi, hao wafanyikazi huketi nyumba za kukodisha. Wewe ukimcheleweshea mwenye nyumba humlipisha nini? Penalty. Shamwambia pole bosi, nisamee, unajua mara hii kulikuwa sijui benki nche. Kila mmoja ayua. Wewe umeagana na wafanyikazi wako tarehe ngapi? Fanya mapema. Mbona wewe kulipa wewe ataka tarehe ile ile? Lakini wewe kuwalipa wafanyikazi wako ndio date, ndio ati benki imetokea yao, benki imetokea yao. Wallahi watu udhulumu. Na Ramadhani hii watu wadhulumu watu. Haifai jamani, ni makosa, sio sawa.
Ni dhulma pia hii. Naam.